Jioni hii watazamaji wangu, tuweze kusema hivi, nataka tupate ombi kabla tujaingia katika kipindi hiki. Wacha tupate ombi. Baba, ni katika jina la Yesu nakupa sifa na utukufu, ni kwa sababu ya wakati huu Yesu rehema, tunapojiandaa kusali kipindi hiki kwa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu umeandaa jioni hii iwe baraka kwa wengi. Yesu ajabu walio mahali hapa kwa Yesu Kristo na wale ambao mtakatifu watakuwa watazamaji. Yesu ajabu popote waliko manyumbani, Mtakatifu Yesu rehema, watakapopokea ujumbe hii Bwana Yesu, ifanyike baraka kwao na watoto wao kwa Yesu Kristo. Mungu wape nguvu na wao kwa Yesu Kristo. Yesu baada ya kipindi hiki ukatamatisha kwa Yesu Kristo. Yesu waje mtakatifu Jehova Redeemer, Baba yangu Almighty Father, badilisha huyo mama, badilisha msichana, badilisha kijana kwa Yesu Kristo. Yesu rehema, abatenda miujiza kwa Yesu Kristo. Yesu pita katika haya mafundisho na ujiandaa kufundisha mahali hapa, Mungu wa mbinguni, Yesu wa ajabu, wabadilike mtakatifu kutoka katika maadili mabaya waingie katika maadili mema. Yesu utakapotenda kushukuru, na ni katika jina la Yesu ninaomba na tunakuamini. Amen. Kwa hivyo ningependa kukaribisha wewe our viewers popote mliko, niweza kuzungumzia leo kipindi hiki ama haya mafundisho ambayo nataka kufundisha mahali hapa ni juu ya msichana baada ya kumaliza masomo na apate ndoa. Kwa hivyo popote utakapoweza kusikiza ama kupata haya mafundisho, nataka kwako ifanyike baraka. Kwa hivyo jioni hii ya leo, kwa nini nimeleta kipindi hiki ama haya mafundisho ambayo Mungu ameandaa? Mara nyingi nimekuja kuona kana kwamba kuna ndoa nyingi haisimami na hainawiri kwa sababu msichana kwa sababu amesoma na akaifika mpaka chuo kikuu. Hata akiolewa unapata kwamba akiwa ameolewa na alipata kazi baada ya kusoma akafika mpaka chuo kikuu, unapata kwamba hawezi kukaa kwenye ndoa, ndoa yake haiwezi ikadumu. Na haswa akipata mume, aidha inaweza kuwa pia alisoma, ana kazi ama hana kazi. So unapata kwamba wanapoishi itakuwa ni ile kuishi ambayo inaitwa kwamba come we stay, sio ndoa wala sio ndoa ambayo inakuja kudumu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ambavyo msichana wakati ambapo amekuja kujiona kwamba alisoma na baada ya kusoma na akaona kwamba alipata kazi nzuri. Kwa hivyo kwa nini ndoa leo hii haisimami na inawiri? Ni kwa sababu baada ya huyu msichana kuona kana kwamba mshahara wake, mshahara anayopata, anapata mshahara ambayo ni kiwango cha juu kushinda mumewe. Kwa hiyo anapotoka kwenye maadili, hawezi akawa na heshima, hawezi akaheshimu mumewe, hawezi akaheshimu mpaka hata majirani, mpaka inafika mahali anasema hata nisipokaa hapa najua kwamba nitapata ndoa nyingine, nitaolewa na tajiri ama nitaolewa na profesa ama nitaolewa na ule mtu ambaye nayempenda. Kwa hiyo unapata kwamba ile ndoa haiwezi dumu, ile ndoa haitadumu. Kwa hiyo utapata kwamba popote atakapoweza kwenda ili kana kwamba aweze kuolewa kwa sababu ya ile tabia, kwa sababu anajua kwamba alisoma na akapata kazi na anapata mshahara nzuri. Kwa hiyo ningependa kusema sana wasichana na wadada ambao Mungu aliwabariki na akawa na pesa nzuri, wakapata kazi nzuri na wanapata mshahara nzuri. Ningependa kusema hivi, pesa sio ndoa, magari sio ndoa, mali sio ndoa. Mali, pesa, kazi na ndoa ni vitu viwili tofauti. My sister, wherever you are, nataka nikueleze kitu moja. Huenda leo unafanya kazi nzuri kushinda mumeo, lakini kwenye ndoa lazima utamheshimu, kwa sababu usipomheshimu mumeo kwenye ndoa utakuwa ukirukaruka kwenye ndoa, kisha hatimaye utabaki ukiwa single, na wewe ndio utabaki ukisema kwamba eti ulirogwa ama watu wa kwenu walikuroga. Si kwa sababu walikuroga, ni tabia zako ndizo ambazo zimekuroga. Hakuna mume leo, dada yangu, unaweza olewa hata kama una magari za kifahari, una magari za kifahari ndio, lakini mume angependa umsikize na umtii na umheshimu. Ukikataa kutii mumeo, hata kama una fedha, hata kama unapata mshahara ya kiwango cha juu, hautaishi kwenye ndoa, wewe utabaki ukiwa single. Aidha wewe ni mrembo ama wewe si mrembo, lakini una fedha nyingi. Leo hii unapata kwamba wale watu waliofanya ndoa, msichana aliyeolewa na ako na pesa nyingi huwa aishi kwenye ndoa.
Na ukitaka kujua na kueleza ukweli, tazama wadada wengi walioolewa lakini wako Mungu aliwabariki na fedha, mashamba na magari, hawana ndoa. Leo hii unapotembea, wadada wengi hawana ndoa kwa sababu pesa walizopata ama pesa wanazopata zinawapa wao kiburi. Mwanadada leo anaweza kaa kwenye ndoa wakati ambapo hana kazi, lakini akishapata kazi, ajua anapata mshahara nzuri, hapo ndiko anarusha shetani, anaanza kukaribisha shetani kwenye ndoa yake, anaanza kuwa na kiburi na madharau dhidi ya mumewe. Hata mumewe anapozungumza hata mheshimu tena, hata msikiza tena, kwa sababu eti anapata pesa nzuri. Nataka dada yangu nikueleze kwamba hautawahi kuwa na ndoa, kwa sababu ndoa sio fedha, ndoa sio magari, ndoa sio majumba za kifahari. Ndoa ni unyenyekevu na kutii na ni upendo chini ya mumeo. Biblia inasema kwamba, maandiko inasema kwamba mume ni kichwa na mke ni shingo. Kwa hiyo utakapoinuka kupita kichwa, na hakuna mume ataishi na wewe, hata kama gari unabadilisha kama nguo, atakuacha tu na utabaki ukiwa hauna mume. Kisha na usipobadilika, utabaki na magari na utabaki na kazi, utabaki na fedha, lakini utabaki kuwa senior bachelor lady. Utabaki kuwa senior bachelor lady. Inamaanisha utakuwa ni mwanadada ambaye hauna mume kutoka maisha yako yote mpaka kuzeeka. Sasa utakuwa ukiangalia wengine kusema kwamba sisi wengine tulirogwa, sisi wengine tulirogwa, sisi wengine tulirogwa. Ukiona sisi hatuna ndoa tulirogwa. Si kurogwa. Licha kufanikiwa kwenye masomo ukapata kazi nzuri, dada yangu nataka nikuambie, usiangalie magari ambayo unaendesha, usiangalie magari ambayo unayomiliki, usiangalie majumba ambayo umenunua za kifahari. Nataka nikuambie, hata kama mumeo hana kazi, muheshimu, umpende, uwe mtiifu kwake, na ndoa yako na yeye itaenda mbali. Usione ukiwa na fedha ukaona kana kwamba atamwambia atafanya namna hiyo, asipofanya nitamwacha, asipofanya hivi na vile nitamwacha. Nataka nikwambie, utamwacha na yeye hataachika, maana akiachika atatafuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kisha itafika mahali utakuwa senior bachelor lady. Senior bachelor lady ni ile lady ambaye aliyekataa ndoa kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya fedha nzuri, kwa sababu ya magari anayomiliki, kwa sababu ya majumba ya kifahari, na akaona mumewe ni takataka, akaona mumewe ni ghasia, atabaki akiwa senior bachelor lady, atabaki akiwa single. Kwa hivyo utasikia watoto wadogo wadogo ambao wako nyuma yako wako na ndoa, lakini hawana kazi, hawana fedha nzuri, hawana fedha za kiwango za juu, lakini watakuwa na ndoa zao, wanabarikiwa watoto, wanaishi kwa amani, wanaendelea kupanuka wakibarikiwa. Lakini wewe utabaki na hizo pesa zako na kazi zako, magari zako na majumba zako za kifahari, lakini utabaki kuwa single. Senior bachelor lady ambayo atakuwa single, hakuna mtu anakuuliza. Maana mume yeyote atakapofikiria kukuulizia, watu watamwelezea kwamba huyu lady, huyu msichana, huyu utawezana mambo yake, huyu vile unavyomwona hivi vile anafanya wanaume, utawezana mambo yake kweli? Kijana yeyote, mume yeyote atakapofikiria ama atakapowaza kwamba amwendee, atakapopokea ule ujumbe, ataanza kujitoa polepole, ataanza kujikata kona, akiogopa, kwa sababu jinsi ambavyo alivyoelezewa ndivyo ambavyo hata ile ndoa yake ya zamani ilipoondoka ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo itabidi ajikate kona na atafute msichana mwingine, hata heri yule ambaye hana kazi, hana sura na hana kazi, heri aishi na huyo kwa amani kuliko kuwa na mwenye ako na kazi ya juu, fedha za juu, magari za kiwango cha juu, majumba za kifahari na kosa amani, alale pasipo usingizi. Heri akae na huyo hana fedha, lakini anamheshimu, anampenda, anamtii, akimwambia amfulie nguo yuko tayari. Ataona heri kukaa na huyo kuliko kuwa na huyo ambaye ako na kazi ya kiwango cha juu, ako na fedha kiwango cha juu, ako na magari za kifahari, anamiliki majumba za kifahari. Heri huyo aishi na akae na mali yake, atafute maskini yule anayemheshimu, anayempenda na kutii. Kwa hivyo mwanadada yeyote, popote wadada mliko, ambao mliobarikiwa na Bwana, kubarikiwa si makosa, lakini baada ya kubarikiwa kuna tofauti katika maisha. Baada ya Mungu kukubariki, akikubariki mali, ndipo uweze kudharau mumeo.
Ama udarau wanaume ama udarau vijana. Alikubariki ili maisha yako yabadilike na watu wa kwenu na watoto wako. Hakukubariki ndiposa uchukue hiyo mali yako ukapige nayo mumewe iwe kama fimbo ama kiboko. Alikupa wewe ili ubadilishe historia yako na ya kwenu na watoto wako waishi maisha mazuri. Mungu akikupa mali ili kana kwamba iwe fimbo ya kupiga mumeo na kudhalalisha mumeo na kushusha heshima ya mumeo, atakuondokea tu na atakuacha wewe ukiwa na hiyo mali yako, na utabaki ukiwa single na utazeeka ukiwa single. Kwa hivyo leo ukitaka kubadilika, huenda hata kuna ladies wengine, kuna wadada wengine waume zao walioondokea wao, waliondoka kwenye nyumba zao, waliwawacha kwa sababu ya madharau, kwa vile ambavyo wako na kazi nzuri, wako na fedha nzuri, wako na magari za kifahari, wana majumba za kifahari. Wanaume ama ndoa zao zilibomoka kwa sababu ya kutokuwa na heshima. Nataka nikwambie leo, kwa nini dada yangu unakaa bila mume? Una pesa, una magari, una majumba nzuri, una maploti. Wewe ni yule mtu ambaye ukifika kwenu watu wanapiga wengine magoti, lakini kwa nini hawakuheshimu? Kwa sababu hauna ndoa. Kwa nini huna usemi? Kwa sababu wao huna mume. Hata ukiendesha gari ubadilishe kama nguo, lakini hauna mume, hautawahi pata heshima ya ndoa, na utakuja kukaa maisha kudharauliwa, kwa sababu hata utakapopata kazi kwenye serikali, siku ile unapotaka mamlaka kwenye serikali, watakuwa wanauliza huyo lady ana mume, atuletee mume kwanza ndiposa aombe kiti cha MP ama aombe kiti cha gavana. Lazima watakuwa wanauliza mbona hana mume? Hatuchagui ule msichana ama mwanamke ambaye hajaolewa ana mume. Kwa hivyo mume ni mtu wa maana ambaye Bwana aliweka kwenye sehemu ya msichana ama mwanamke yote, ili watakapoishi pamoja italeta heshima kwenye huyo msichana na italeta heshima kwenye huyo kijana. Watafanyika kuwa mwili moja na sio wawili tena, na watafanyika, watabarikiwa na maisha yao yatabadilika kwa sababu ya kukaa kwa amani na upendo na heshima. Kwa hivyo nataka nikueleze hivi, badilisha tabia, badilisha dada yangu, badilisha tabia mama yangu, badilisha tabia. Kwa nini unakaa single? Hata kuna wengine wachungaji ambao ni wadada, waume zao waliwatoroka kwa sababu eti wao ni wachungaji wadada, hawanakaa leo bila mume. Mume alitoroka. Mume hataki kupigiwa kelele kila siku kwa nyumba. Ukimpigia kelele unamsomea kwa sababu wewe ni mwanadada ambaye umebarikiwa, eti kwa sababu umeokoka, eti kwa sababu wewe unamjua Mungu, eti kwa sababu wewe ati aheshimu mafuta. Nataka nikwambie dada yangu, mama yangu, popote uliko upate hii ujumbe, badilisha tabia. Mume wake alikutoroka, aidha wewe ni pastor ambaye ni mama, wewe ni reverend ambaye ni mama, wewe ni bishop ambaye ni mama, kwa nini unakaa bila mume? Kwa sababu ya tabia yako mbaya. Hauna heshima, hauna nidhamu, wewe si mnyenyekevu, wewe si mtiifu. Kwa sababu wakati hela, wakati fedha zilipoingia kwa mikono yako, madharau ikakuingia, ukaanza kumdhalilisha mumeo, kumshusha heshima yake na kumtusi mbele ya watu, kwa sababu umepata magari za kifahari, umepata maploti, umepata kila kitu uko nayo. Leo hii hauna mume, umeanza kuwa broker. Una broker waume za wenyewe. Wale wanaokuja kanisani kutafuta msaada, ndio wewe unaanza kuwapatia unabii ya uongo, eti Mungu ameshuhudia huyo ndiye atakuja kukuoa. Wewe unakuwa broker. Kwa nini mumeo alikutoroka? Ni kwa sababu ya tabia yako mbaya. Badilisha tabia. Hata kama ulipata fedha, wewe ni reverend, pastor, mama, bishop, mama, kwa nini hauna mume? Ni kwa sababu hauna nidhamu, hauna heshima, hukumheshimu mumeo. Fedha sio kila kitu, magari sio kila kitu, mashamba sio kila kitu. Badilisha tabia, badilisha nidhamu, kuwa mtu ambaye utakayeweza kuheshimika, upate mume, uishi naye kwa amani, bali usikuwe broker. Dada yangu, ulipata kazi, nataka nikufundishe leo, mume wako atakurudia. Utakapobadilisha tabia, mumeo atakutafuta, ndoa itarudi. Kama huwezi badilika, basi utakaa senior bachelor, single lady. Napoangalia, napomalizia, kiangalia Methali 24, Methali 24 fungu la 24 mstari wa 3 mpaka 5. Nitamalizia nifunge hiki kipindi. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu utathibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Vitu vyote vya thamani ni vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Umesikia vile mafundisho yanayosema? Nitarudia.
Inasema hivi, Methali 24 fungu la 24 mstari wa 3 mpaka 5. Inasema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima, sio fedha, sio manyumba, sio magari za kifahari, sio kazi nzuri, si kwa kelele, si kwa hasira, si kwa matusi. Ndoa yake irudi, upate mume. Utakosa mume ukiwa na hizi vitu vyote ambavyo nimetaja. Sikiza napomalizia. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu, utathibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Vitu vyote vya thamani ni vya kupendeza. Umesikia? Mtu mwenye hekima ana nguvu. Haleluya. Nitafungia hapo. Nafikiria our viewers, watazamaji wangu, mmesikia yale ambayo nimefundisha mahali hapa. Badilika, licha uko na fedha, uko na magari, uko na mashamba, uko na kazi nzuri, badilika. Wewe ni mchungaji reverend, mchungaji ama ni apostle ama nani, lakini wewe ni lady. Wewe ni mama, nakuita mama, ama wewe ni dada yangu, ama wewe ni, nataka nikuulize kwamba badilika, mumeo arudi kwa nyumba, upate mume. La sivyo utakuwa broker. Unajua broker ni mtu ambaye anapata mume ambaye si wake, ni wa wenyewe. Anamtumia, anatumika saa hiyo, wakishatumika saa hiyo anaondoka saa hiyo. Utakuwa broker. Na usiitwe broker. Kuna wengi wameitwa mabroker wa kubroka waume za wenyewe. In the name of eti Mungu alishuhudia, lakini yeye anajua ni uongo. Anataka kubroka mume ya wenyewe. Usikuwe broker ya waume za wenyewe. Tabia zako mbaya badilisha leo. Licha uko na mashamba, uko na kazi nzuri, una fedha nzuri, majumba za kifahari, badilisha tabia upate mume, upate ndoa. Mungu akubariki. God bless you. Be blessed in Jesus name. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa inua kwa sababu ya wakati huu na kutamatisha kipindi hiki kwa sababu wote umepokea popote waliko. Yesu wa ajabu wabarikiwe. Asante kwa sababu ya nafasi hii Bwana. Baba yangu, tenda maajabu na utende miujiza. Uinuliwe na upewe sifa. Najua kwamba una sababu na wewe ni Mungu wa kipekee. Yesu wa ajabu, tenda miujiza. In the mighty name of Jesus, onekana uinuliwe. Asante kwa sababu ya ujumbe hiki ambao Mtakatifu Yesu rehema uliopanga jioni hii. Uinuliwe na upewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki nyote kwa jina la Yesu. Ukitaka kunisupport, nikupatie paybill number. Ikiwa kuna support yako, tafadhali ningependa unisupport tu kwa kile ambacho Mungu atakubariki. Kile ambacho Mungu atakubariki weka kwa hiyo paybill number, ili kana kwamba kipindi hiki kiweze kusimama na iweze kwenda mbali, wengi waweze kubarikiwa. Nataka niseme hivi, paybill number ni 756756. Tarudia paybill number 756756. 4, account number 403266. Tarudia account number 403266. Ukiweka hapo support yako 500, 1000, 2000, 5000, 10,000 kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu akubariki na Bwana akupanulie mipaka zako. Mwaka huu iwe mwaka kwako wa baraka. Be blessed. Mungu awabariki zaidi.